Jambo mtazamaji wangu mpendwa, karibu kwa kipindi chetu cha Kiswahili Kitukuzwe. Bila shaka wahenga walisema msafiri ni aliye bandarini, na mtazamaji, ningependa uchukue kipindi cha Kiswahili Kitukuzwe kiwe kama bandari yako, kwa sababu ya safari ambayo umeanza ama ambayo inaendelea ukielekea katika mtihani wa kitaifa wa KCSE. Karibu. Leo hii ningependa tuzungumzie isimu jamii. Leo hii ningependa tuzungumzie isimu jamii. Na bila shaka tutaanza kwa kuangalia shabaha ya somo hili. Shabaha au malengo ya somo hili ni kufika mwisho wa kipindi hiki mwanafunzi aweze kueleza maana ya isimu jamii. Pili, mwanafunzi aweze kueleza maana ya sajili. Tatu, mwanafunzi aweze kueleza ama kutaja sifa za sajili mbalimbali. Kisha mwanafunzi aweze kutofautisha namna ama ajue mbinu za kutoa sifa za sajili mbalimbali. Mtazamaji, longa nami kutoka saa hizi hadi tamati. Karibu. Kwanza tuangalie maana ya isimu jamii. Kwa hivyo mtazamaji wangu, isimu jamii ni taaluma ya kisayansi, ambayo inashughulikia uhusiano uliopo baina ya lugha na muktadha au mazingira, baina ya lugha na muktadha au mazingira, kisha jamii ambayo inazungumza hiyo lugha. Kwa hivyo kwa ufupi tunasema ni taaluma ya kisayansi ambayo inashughulikia uhusiano uliopo baina ya lugha na jamii au muktadha wake. Kwa hivyo watu wanapotumia lugha, watu wanapozungumza wakiwa katika mazingira fulani, ni uhusiano gani uliopo? Kwa mfano, mtu akiwa shuleni, mtu akiwa kwenye ofisi, mtu akiwa hospitalini, kuna uhusiano gani wa yule mtu na huo muktadha? Kwa hivyo isimu jamii inashughulikia suala kama hilo. Kwa hivyo tumesema isimu jamii Naam. Kwa hivyo isimu jamii ni taaluma ya kisayansi ambayo inashughulika na uhusiano uliopo baina ya jamii, muktadha na lugha yenyewe. Isimu jamii ni taaluma ya kisayansi ambayo inashughulika na uhusiano uliopo baina ya jamii, muktadha na lugha. Kwa hivyo tukishajua maana ya isimu jamii, ningependa tujue maana ya sajili au rejista. Sajili au rejista. Kwa hivyo mtazamaji, sajili au rejista ni uhusiano uliopo baina ya lugha na muktadha. Uhusiano uliopo baina ya lugha na muktadha. Baina ya lugha na muktadha au mazingira. Lugha inatumika vipi katika mazingira fulani au muktadha fulani? Kwa hivyo kuna aina kadha wa kadha ya sajili au rejista.
Kuna sajili ya shuleni, kuna sajili ya shuleni, sajili ya sokoni, kuna sajili ya kituo cha polisi, kuna sajili ya bungeni, kuna sajili ya mahakamani, sajili ya hotelini, sajili ya hotelini, kuna sajili ya michezo, kuna sajili ya mazungumzo ya ana kwa ana, naam, kuna sajili ya nyumbani, kuna sajili ya vijana au pia tunaweza ita mahirimu. Pia kuna sajili ya maabadini au kanisani, maabadini. Mtazamaji, tukisema maabadini tumechukua kwa ujumla, iwe kanisani, msikitini, yote ni mahali pa kuabudu. Kwa hivyo sajili ya maabadini. Kisha kuna sajili ya posta, kuna sajili ya uchukuzi. Sajili ya uchukuzi inashughulika na mambo na matatu, hali ya usafiri kwa njia. Pia kuna sajili ya mahojiano na sajili ya mahojiano. Mtazamaji, hizi ni baadhi ya sajili, na hizi sajili nimejumuisha zote zile ambazo ni rasmi na zile ambazo si rasmi. Zile ambazo si rasmi ni sajili ambazo hazijishughulishi na kuzingatia usarufi ama sarufi kwa sana. Zina lugha inatumika tu kwa namna ambavyo inatumika kwa bila kuzingatia sarufi, bila kuzingatia sarufi. Lakini kuna zile ni rasmi, kwa mfano sajili ya mahakamani, ya bungeni, sajili ya shuleni lazima izingatie sarufi ama kanuni za kisarufi. Kwa hivyo mtazamaji, ningependa moja kwa moja tuangalie namna ya kupeana sifa za sajili hizi. Kuna njia ambazo tunaweza tumia kutoa sifa za sajili hizi. Kwa hivyo ukitaka kupeana sifa za sajili unaangalia vigezo vifuatavyo. Tuangalie namna ya kutoa sifa, namna ya kutoa sifa za sajili mbalimbali. Namna ya kutoa sifa za sajili mbalimbali. Mtazamaji ama yo msomi, ukitaka kutoa sifa za sajili mbalimbali, angalia mambo kama haya. Jambo la kwanza, angalia lugha ama angalia sarufi. Kwanza tuangalie sarufi. Bila shaka hiyo sajili Ni aidha iwe imefuata kanuni na sheria za kisarufi au haijafuata. Kwa hivyo hapo tunapata sifa moja. Hiyo sajili lazima iwe inafuata kanuni na sheria za kisarufi ama haifuati. Kwa mfano, ukiangalia sajili ya hotelini, sheria na kanuni za kisarufi hazitafuatwa. Kwa hivyo tutasema sifa ya kwanza, hakuna kufuata kwa sheria na kanuni za kisarufi. Lakini ikiwa ni sajili ya mahakamani, lazima sheria na kanuni za sarufi zifuatwe. Kwa hivyo njia ya kwanza ujue sarufi. Njia ya pili ujue urefu wa sentensi. Urefu wa sentensi. Urefu wa sentensi. Hapa katika urefu wa sentensi, sentensi huenda zikawa ni ndefu au zikawa fupi. Sentensi zinaweza kuwa ni ndefu au fupi, na mara nyingi sajili nyingi huwa na hizo zote mbili. Sajili inaweza kuwa na sentensi ndefu na pia ikuwe na sentensi fupi fupi. Tatu, fikiria kuhusu ndimi, kuchanganya ndimi. Kuchanganya ndimi. Kuchanganya ndimi. Angalabu kuna sajili ambazo lazima kuwe na kuchanganya ndimi. Sajili ya hoteli, sajili ya michezo, mazungumzo ya ana kwa ana, sajili ya nyumbani, sajili ya vijana maabadini. Angalabu ni kwa kila sajili kuna kuchanganya ndimi. Hii ni hali ya kutumia lugha zaidi ya moja kwenye sentensi moja, kuchanganya ndimi. Fikiria kuhusu kuboronga sarufi. Kuboronga sarufi au pia tunasema kufinyanga, finyanga lugha. Finyanga lugha. Hapa tunaweza pata mfano mzuri kwenye sajili ya kituo cha polisi. Unapata kuwa sentensi inafaa kuchukua mwelekeo fulani, lakini unapata kuwa sentensi imebadilishwa, labda inaanzia mahali fulani, yani kisarufi haiko sawa. Kwa mfano, polisi anaweza kuambia, badala ya kuambia kijana kuja hapa uandikishe statement, anakuambia kijana, statement iko hapa, kuja andikisha, wewe andikisha statement. Naona namna hivyo atakuwa ameboronga sarufi. Ukiangalia hiyo sentensi, maneno haijachukua mkondo wake vizuri. Tena sifa ingine tunaweza pata kuhusu mitindo. Mitindo. Unaweza pata kuwa sajili zingine zinatumia mitindo fulani kupitisha ujumbe. Kwa mfano, sajili ya sokoni, unaweza pata mtu ambaye anauza bidhaa fulani anahusisha nyimbo ili kuwavutia wateja. Kwa hivyo unaweza pata kuwa kuna matumizi ya nyimbo katika matangazo ya kibiashara. Hapa mtu anaweza tumia nyimbo. Sita, fikiria kuhusu kushurutisha. Kushurutisha. Kuna kushurutisha, lugha ya kushurutisha. Hapa tunazungumzia lugha. Kwa mfano, katika kituo cha polisi unaweza pata kuwa polisi anavyoongelesha mshtakiwa, unapata kuwa anamzungumzia kwa lugha ya ukali. Kwa hivyo lugha ambayo inashurutisha. Kinyume na hiyo, unaweza pata lugha ambayo inatumika ni lugha ambayo ni ya upole, lugha ambayo ni ya upole, hasa wakati mgonjwa anapoenda hospitalini, lugha ambayo anatumia ni ya upole na unyenyekevu. Kwa hivyo unazingatia mambo kama hayo. Kwa hivyo hapa inaweza kuwa lugha ya kushurutisha au pia tunaweza pata upole. Pia kuna matumizi ya lugha ya heshima. Lugha ya heshima. Lugha ya heshima. Mara nyingi katika sajili, kama tuseme sajili ya hotelini, mhudumu akiuliza mteja atakula nini, umuuliza kwa njia ya heshima. Ataanza na salamu, kisha amuulize angependa ahudumiwe vipi. Hiyo ni lugha ya heshima. Mahakamani, mshtakiwa anapopewa nafasi ya kujieleza, Utapata akisema bwana jaji ama bijaji. Hiyo ni ishara ya kuonyesha heshima. Ama kama ni bungeni, utapata mbunge kabla azungumze atataja jina la spika, aseme bwana spika, ningependa kupinga mada hii kwa kusema hivi na hivi. Kwa hivyo unaweza pata kuwa unaona kuwa anafuatilia ama anazingatia heshima. Nane, tunaweza angalia kuchanganya ndimi. Tulikuwa tumesema kuchanganya ndimi. Tunaweza angalia maswali. Maswali. Kwa hivyo unaweza pata kuna kuuliza maswali, kuna kuuliza maswali. Kwa mfano katika sajili ya kituo cha polisi unaweza pata kuwa kuna matumizi ya lugha ya udadisi, lugha ya udadisi, lugha ya udadisi. Hapo unapata kuna kuuliza maswali. Kwa mfano polisi anauliza unaitwa nani? Unatoka wapi? Majina yako kamili? Hiyo ni lugha ya udadisi, lugha ya udadisi. Kwa hivyo mtazamaji, ukifuatilia hivi vipengele vyote na uvishike, hutawahi shindwa kupeana sifa za sajili yoyote. Nataka nitumie mfano wa sajili kadhaa kutoka kwa hii mifano yetu ili kutoa maana ama kuonyesha namna ya kupeana sifa za sajili mbalimbali. Kwa hivyo nianze na sajili ya kituo cha polisi. Sajili ya kituo cha polisi. Mfano sifa, tuangalie sifa za sajili ya kituo cha polisi. Ukizingatia hivi vipengele ambavyo nimetaja hapa, hutashindwa kutoa sifa za sajili ya polisi. Kwanza tuanze na sarufi. Tukiangalia sarufi, sajili ya kituo cha polisi, lugha ambayo inatumika haizingatii sarufi, haizingatii sheria na kanuni za kisarufi. Kwa hivyo tunaweza sema sifa ya kwanza, lugha inayotumika haizingatii sheria na kanuni za kisarufi. Kisha mtazamaji, ningependa ujue jambo moja, unapotoa sifa za sajili tofauti tofauti ama hiyo sajili ambayo umeulizwa, ujifunze kutoa mfano. Wakati wanasaisha, unaweza kuwa umepata sifa lakini haujatoa mfano kuthibitisha kuwa hiyo sifa ni ya sajili hiyo. Kwa hivyo tukiandika sifa tukisema lugha inayotumika haizingatii sheria na kanuni za kisarufi, lazima tutoe mfano. Kwa mfano, mfano ambao unaweza onyesha kuwa sheria na kanuni za sarufi hazijafuatwa, tunaweza sema kwa mfano, wewe kijana hapana sikia. Kwa mfano, wewe kijana hapana sikia maneno. Wewe kijana hapana sikia maneno. Wewe kijana hapana sikia maneno. Ukiangalia hiyo sentensi kisarufi haiko sawa, haiko sawa kisarufi. Kwa hivyo utakuwa umethibitisha sifa yako ambayo inasema lugha inayotumika haizingatii sheria na kanuni za kisarufi. Ukiangalia huu mfano wangu haujafuata sheria na kanuni za kisarufi. Kisarufi hii sentensi haiko sawa. Kwa hivyo huo ndio mfano wangu. Sifa ya pili, niangalie urefu wa sentensi. Katika kituo cha polisi kuna matumizi ya sentensi fupi fupi na pia kuna sentensi ndefu ndefu. Kwa hivyo acha nianze na fupi fupi. Naweza sema kuna matumizi ya sentensi Fupi fupi. Kwa mfano, unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Hii sentensi iko na maneno mawili peke yake. Kuna matumizi ya sentensi fupi fupi, kwa mfano unaitwa nani? Naam, hivyo. Na pia kuna matumizi ya sentensi ndefu ndefu. Kwa mfano, matumizi ya sentensi ndefu ndefu, kwa mfano, enda kwa OCPD uandikishe statement, kisha Jumatatu tuende kotini. Mtazamaji, unavyoona hii sentensi ni ndefu ukilinganisha na hii. Hii ya kwanza fupi ilikuwa unaitwa nani, lakini ya pili kuna matumizi ya sentensi ndefu ndefu. Kwa mfano, enda kwa OCPD uandikishe statement, kisha Jumatatu tuende kotini. Hiyo sentensi ni ndefu sana, iko na maneno zaidi ya 6. Kwa Kiswahili kawaida sentensi ikipitisha maneno 6 tunasema hiyo sentensi ni ndefu. Enda kwa OCPD, neno 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, maneno 9. Hiyo ni sentensi ndefu. Kisha tunakuja kwa hoja 4, sifa 4, tunaangalia kuchanganya ndimi. Kuchanganya ndimi. Kwa hivyo tunasema kuna kuchanganya ndimi, kuna kuchanganya ndimi. Kwa mfano kuna kuchanganya ndimi. Kwa mfano naweza tumia huu mfano wa hapa juu, ama naweza sema kwa mfano kijana wapi, kijana wapi ID, kijana wapi ID, kijana wapi ID. Neno ID ni neno la Kiingereza, ufupi identification card. Kwa hivyo kijana wapi ID ni ufupi wa identification card. Ama pia naweza sema njoo uandike statement. Njoo uandike statement. Njoo uandike statement. Kwa hivyo kuna matumizi ya lugha zaidi ya moja katika hii sentensi. Njoo uandike statement. Statement ni neno la lugha ya Kiingereza. Inayofuata sifa nyingine, kuboronga sarufi au kufinyanga lugha. Kufinyanga lugha ni namna ya kutoa sentensi ambayo si ya muundo ambao unaofaa. Pia inaweza karibiana na lugha ambayo inatumika kutozingatia sheria na kanuni za kisarufi. Kwa hivyo naweza sema kuboronga sarufi, naweza sema kuna kuboronga sarufi, kuna kuboronga sarufi, kuna kuboronga sarufi. Kwa mfano, kijana wewe hapana, kijana wewe maneno hapana sikia. Kijana wewe maneno hapana sikia. Kijana wewe maneno hapana sikia.
Badala ya kusema kijana wewe husikii maneno. Kwa hivyo wamebadilisha. Huo ndio kuboronga, hiyo ndio hali ya kuboronga sarufi. Kijana wewe maneno hapana sikia. Kijana wewe maneno hapana sikia, badala ya kusema kijana wewe husikii maneno. Kwa hivyo kuna kuboronga sarufi. Ingine, sifa ingine mtazamaji, sifa ingine tunaangalia mitindo. Mitindo. Katika kituo cha polisi hatuwezi sema kuna matumizi ya mitindo kama nyimbo. Kwa hivyo hiyo tunaachana nayo, lakini tutatumia kwa sajili ambayo itafuata. Kushurutisha. Kushurutisha. Kwa hivyo katika kituo cha polisi, polisi anavyoongelesha mtu ambaye amemshukiwa ama mshtakiwa, anamzungumzia kwa lugha ya kushurutisha, yani lugha ya ukali. Kwa hivyo tunasema kuna lugha ya kushurutisha, lugha ya kushurutisha, lugha ya kushurutisha. Kwa mfano, kijana kaa kaa kama umesimama. Kijana kaa kama umesimama. Kijana kaa kama umesimama. Kijana keti kama umesimama. Sasa hujui uketi ama usimame. Kwa hivyo vile polisi atakuwa na kushurutisha, anakushurutisha. Pia tunaweza sema kuna matumizi ya lugha ya upole, lugha ya upole, matumizi ya lugha ya upole kwa mshtakiwa, kwa mshtakiwa akiongea na polisi. Kwa hivyo mshtakiwa anakuwa yeye anazungumza lugha ya upole ndio angalau labda wamsamehe ama apate kuachiliwa. Kwa hivyo anaweza sema tafadhali afande nisamehe, tafadhali afande nisamehe, lugha ya upole. Kipengele kinachofuata tunaangalia lugha ya heshima, lugha ya heshima. Bila shaka mshtakiwa atazungumzia polisi kwa lugha ya upole na pia inaweza tumika kama mfano wa lugha ya heshima, lugha ya heshima. Kisha kuna maswali, lugha ya udadisi, lugha ya udadisi, lugha ya udadisi. Udadisi ni ile hali ya kuuliza maswali mtu akijibu. Kwa mfano, unaitwa nani? Unaitwa nani? Kutoka wapi? Kutoka wapi? Uliibiwa lini? Uliibiwa lini? Naam, maswali kama hayo. Hii ni lugha ya udadisi. Mtu anakuuliza swali, anakuhoji. Inakuwa kama mahojiano, mtu anakuhoji kisha ukijibu. Lugha ya udadisi. Kuna kipengele kingine mtazamaji, ni msamiati au misamiati. Msamiati maalum. Msamiati maalum ya sajili. Kwa hivyo kila sajili huwa na msamiati wake maalum ambao unatambulisha hiyo sajili kuwa ni sajili fulani. Kwa hivyo katika kituo cha polisi tunatarajia, tunasema kuna matumizi ya misamiati, matumizi ya misamiati maalum, msamiati maalum ya kituo cha polisi.
Kwa mfano, matumizi ya misamiati maalum ya kituo cha polisi. Kwa mfano, afande, afande, mashtaka, statement, askari, pingu. Naam, huu ni mfano wa misamiati maalum ya kituo cha polisi. Inamaanisha msamiati maalum kwa sababu haya maneno huwezi pata katika sajili ya hotelini. Ukienda hoteli hutasikia mhudumu akikuita afande ama akikufungulia mashtaka ama akikuuliza statement. Kwa hivyo hii ni misamiati mahususi ya kituo cha polisi. Bila shaka mtazamaji, ukifuata huu mtindo hutawahi kosa kujua sifa tofauti tofauti za sajili mbalimbali. Ningependa tuangalie sajili ambayo ni ya hotelini. Sajili ya hotelini. Sajili ya hotelini. Hii ni sajili ya pili, sajili ya hotelini. Kwa hivyo bila shaka tutaendelea tu kutumia huu mtindo wetu. Kwa sarufi tunasema sajili ya hotelini haifuati kanuni za kisarufi, sheria na kanuni za kisarufi. Kwa hivyo haifuati sheria na kanuni za kisarufi. Na kanuni za kisarufi. Kumbuka mtazamaji, tulisema kutoa mifano ni lazima, ndiposa upate alama lazima utoe mfano. Kwa hivyo tukisema haifuati sheria na kanuni za kisarufi, mteja anaweza sema kwa mfano nipe chai moja, nipe chai moja na chapati tatu. Nipe chai moja na chapati tatu. Bila shaka mtazamaji, tunajua chai ni nomino za wingi, nomino ya wingi ambayo huwezi hesabu. Kwa hivyo mhudumu anapokuja aseme nipe chai moja na chapati tatu, kisarufi ni makosa. Kwa hivyo haifuati sheria na kanuni za kisarufi. Pili, tuangalie urefu wa sentensi. Kuna matumizi ya sentensi fupi fupi. Matumizi ya sentensi fupi fupi. Matumizi ya sentensi fupi fupi kwa mfano. Matumizi ya sentensi fupi fupi kwa mfano. Kwa mfano tunaweza sema leta chai. Leta chai. Maneno mawili, sentensi imekamilika. Leta chai. Tatu, pia kuna matumizi ya sentensi ndefu ndefu. Sentensi ndefu ndefu. Sentensi ndefu kwa mfano. Kwa mfano, nipe eggs mbili, eggs mbili na chai moja, chai moja, lakini kwanza leta maji ya kunywa. Nipe eggs mbili na chai moja, lakini kwanza leta maji ya kunywa. Hii sentensi ni ndefu. Nipe eggs mbili na chai moja, lakini kwanza leta maji ya kunywa. Tena tuangalie kuchanganya ndimi. Bila shaka katika hizi mifano zetu umeona kuna tayari tumechanganya ndimi hapa. Hivyo kuna kuchanganya ndimi. Kuna kuchanganya ndimi. Kwa mfano, kuna kuchanganya ndimi. Kwa mfano, acha tutoe tu mfano hapa. Nipe eggs mbili, nipe eggs mbili, nipe eggs mbili. Huko ni kuchanganya ndimi. Nne, kuna kuboronga sarufi, kuna kuboronga sarufi, kuboronga sarufi. Kwa hivyo tunaweza sema kuna kuboronga sarufi na kuboronga sarufi. Kwa mfano, badala ya mteja kusema niletee chapati mbili, anasema chapati mbili zikuje, chapati mbili zikuje. Badala ya kusema niletee chapati mbili, yeye anasema tu chapati mbili zikuje. Kwa hivyo ameboronga sarufi. Sifa ya sita inayofuata, sifa ya sita, sifa ya sita, lugha ya kushurutisha. Sifa ya sita, lugha ya kushurutisha, lugha ya kushurutisha, lugha ya kushurutisha haswa mteja anapoongelesha mhudumu. Mteja akiongea na mhudumu. Kwa mfano, kuna lugha ya kushurutisha, ni lugha ambayo iko na ukali fulani, Anatumia mtu ambaye anajiona ako na mamlaka sana, kwa hivyo anatumia mamlaka kwa mtu mwingine, kumshurutisha mtu mwingine. Kwa kizungu tunasema ana harass. Kwa hivyo anamshurutisha mtu mwingine kwa sababu anajiona yeye ndiye ako na hela, yeye ndiye atalipa. Kwa hivyo anaweza sema leta chai, leta chai haraka nachelewa. Leta chai haraka nachelewa. Ama aulize kwani chakula kinatoka ng'ambo? Kwani chakula kinatoka ng'ambo? Kumaanisha ameitisha chakula lakini hakijakuja kwa wakati ambao anatarajia. Anaanza kushurutisha mhudumu, kwani chakula kinatoka ng'ambo? Kwa hivyo lugha ya kushurutisha. Pia kuna matumizi ya lugha ya upole, lugha ya upole, lugha ya upole, mhudumu kwa mteja, kutoka kwa mhudumu kuelekeza kwa mteja. Kwa hivyo naweza sema karibu customer, karibu customer, karibu customer. Mwacha tuandike tu, tuchanganye ndimi. Customer, karibu customer, nikuhudumie vipi? Nikuhudumie vipi? Karibu customer, nikuhudumie vipi? Kwa hivyo ananyenyekea kwa sababu yeye ndiye anahitaji hela, anahitaji kupeana huduma nzuri. Kwa hivyo ndio huyo mteja aweze kurudi baadaye. Kwa hivyo lazima tutumie lugha ya unyenyekevu, lugha ya unyenyekevu, lugha ya upole. Nane, lugha ya heshima bila shaka pia iko hapa, lugha ya upole pia unasema lugha ya heshima, lugha ya heshima.
Sema lugha ya heshima, bila shaka ni mhudumu ndiye ataonyesha heshima kwa mteja. Kwa hivyo atasema asante sana mteja, karibu karibu siku ingine, siku ingine, karibu siku ingine. Hapo labda mteja amelipia gharama ama amelipa hizo hela za chakula ambacho amekula. Kwa hivyo mhudumu anaonyesha heshima kwa kumshukuru, atasema asante sana mteja, karibu siku ingine. Tisa, sifa ingine tunaweza toa gani? Maswali na maswali, lugha ya udadisi, ama kuna tunasema kuna kuuliza maswali, kuna kuuliza maswali. Kwa mfano, hapa kuna nini leo? Hapa kuna nini leo? Hapa kuna nini leo? Kwa hivyo leo kuna chakula gani? Kwa hivyo kuna kuuliza maswali. Kisha misamiati maalum, misamiati mahususi ya sajili ya hotelini. Kwa hivyo misamiati ambayo utapata tu kwa hoteli na utapata mahali kwingine, utapata kitu kama, acha tuseme misamiati teule ya hotelini. Misamiati teule ya hotelini hutumika kwa mfano neno menu, kuna ugali mix, kuna toothpick na misamiati mingine ambayo ni ya hotelini. Kwa hivyo mtazamaji, kutoa sifa za sajili yoyote ile ni rahisi namna unavyoona, bora ujue mambo ya kimsingi ya yale ambayo yanaweza kusaidia kupanga sifa zako. Ukijua hivi vipengele, hutawahi sahau kufikisha hoja 10 ama hutawahi shindwa au kung'ang'ana kufikisha hoja 10 za sajili yoyote. Ningependa tuangalie sajili moja ya rasmi ambayo ni rasmi sana sana. Tuangalie sajili ya bungeni au mahakamani. Acha tuangalie ya bungeni, sajili ya bungeni. Hii ni sajili ya tatu, sajili ya bungeni. Kwa hivyo katika sajili ya bungeni, hii ni sajili rasmi ambayo utapata kuwa lugha ambayo inatumika inafuata sheria na kanuni za kisarufi. Kwa mfano hapo kwa sarufi tunaweza sema lugha rasmi za mahakamani hutumika, za bungeni, kumradhi mtazamaji, za bungeni hutumika. Kwa mfano Kiswahili au Kiingereza. Kiswahili au Kiingereza. Hizo ndizo lugha rasmi za kutumia bungeni. Pili, sheria za kisarufi. Sheria za kisarufi hufuatwa. Za kisarufi hufuatwa. Sheria za kisarufi hufuatwa. Tatu, tunaweza sema kuchanganya ndimi. Changanya ndimi kwa mfano. Changanya ndimi kwa mfano.
Thank you. Thank you. Thank you, Bwana Spika. Thank you, Bwana Spika. Thank you, Bwana Spika, for giving me this opportunity. This opportunity. Thank you, Bwana Speaker, for giving me this opportunity. Hii sentensi imetumika Kizungu na Kiswahili, kwa hivyo kuna kuchanganya ndimi. Nne, kuboronga sarufi, hapo si sana sana. Mitindo, mitindo si sana sana. Kushurutisha, lugha ya kushurutisha ama lugha ya upole. Kwa hivyo tunasema kuna matumizi ya lugha ya kushurutisha haswa wakati wabunge wawili wanabishana ama wanapingana kuhusu mada fulani. Kwa hivyo kuna matumizi ya lugha ya kushurutisha. Pia kuna lugha ya upole. Lugha ya upole. Lugha ya upole haswa wakati mbunge anazungumzia ama anaelekeza mambo yake kwa spika. Kwa hivyo lazima anyenyekee, ama lugha ya unyenyekevu. Pia tunaweza sema lugha ya unyenyekevu. Tena tunaweza sema kuna lugha ya heshima. Lugha ya heshima, matumizi ya lugha ya heshima haswa wabunge wanapomrejelea spika, huwa wanasema asante sana bwana spika. Kabla waendelee na mambo yao, lazima waanze kwa kumshukuru spika kwa kumtambua kuwa yeye ndiye amesimamia hayo majadiliano yote ambayo yanaendelea katika bunge. Kwa hivyo lugha ya heshima, lugha ya heshima. Tena kuna misamiati maalum ya bungeni, misamiati maalum ya bungeni, misamiati maalum, misamiati maalum ya bungeni, misamiati maalum ya bungeni. Misamiati maalum ya bungeni inaweza kuwa kama mbunge, mbunge, kuna katiba, kuna mheshimiwa, mambo kama hayo. Mbunge, katiba, mheshimiwa, hivyo. Ingine kuna kunukuu, kunukuu, kunukuu vipengele kutoka kwa katiba, kutoka kwa katiba. Kwa mfano, kutokana na kipengele namba 6 kinasema kuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo kuna kunukuu vipengele kutoka kwa katiba. Na bila shaka kuchanganya ndimi tumeangalia. Naam. Kwa hivyo ni rahisi hivyo mtazamaji kuangalia sifa za sajili ya bungeni. Mtazamaji, kufikia hapo ningependa kukuaga kwa kusema shukrani kwa kunitazama, na kitu ambacho ningekuomba uweze ku like na kusubscribe. Pia nataka uweze kuacha ujumbe wako mfupi hapo chini kwa comments, useme ni mada gani ambayo ungependa nishughulikie wakati ujao. Asante sana mtazamaji, tukutane kwa video nyingine.
Naitwa Simon Mwela kwenye shule la Loresho.
Nami pia naitwa Steven Kibe, niko shule ya upili ya Loresho.
Kwa hiyo hatua ya mwalimu kuanzisha channel ya YouTube ni mzuri sana, kwa sababu unapata mwanafunzi labda ajui kitu, anaenda tu hapo anaangalia, kama alishindwa kuuliza mwalimu darasani, anachukua bado anaenda kuangalia, na inahitaji tu ukuwe na bundles na Internet pekee, so si kitu ngumu sana kuitumia.
Venye amesema tu. Pia mimi Kiswahili nilikuwa naanguka, lakini venye niliona hizo video za Mr. Wanjala, imepita aje.
Tunapenda kushukuru na mfollow by the way, juu hizo video ni kali. Asanteni.